Fanya mkutano mkubwa wa hadhara hapa katika kata ya Mzimuni. Huu ni mkutano ambao tulilenga kuwafikia wananchi mbalimbali kutoka vyama mbalimbali vya siasa bila kujali pia dini zao, itikadi zao, kwa lengo la kuweza kuwahamasisha kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi. Hapa tumekuja kuhamasisha wanawake na vijana kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi. Tuna uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka huu, lakini pia tuna uchaguzi mkuu mwakani 2025. Kwa hiyo tumekuja kuhamasisha wanawake na vijana waweze kuchukua fomu, waweze kugombea, lakini pia wajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura na wengi wao waweze kuingia katika nafasi ambazo ni za maamuzi. Kwa mfano bungeni, mabaraza ya madiwani, nafasi mbalimbali za ujumbe wa serikali za mitaa, wenye viti na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea kwamba wanawake wengi watajitokeza na jamii kwa ujumla itawaunga mkono wanawake, itawaunga mkono vijana katika kugombea nafasi za uongozi kwa kuwa ni haki yao ya kikatiba.
Kwa jina naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni Kawe. Nashukuru wameipokea vizuri, manake tabasamu tu na jinsi ya watu wanavyolipokea unaliona machoni. Kwa na imani watu wamelipokea kwa uzuri, na pia mi kama mwenyekiti mwanamke naendelea kuhamasisha. Naendelea kuhamasisha wanawake wote na vijana wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupata uongozi kwenye uchaguzi ujao wa serikali za mitaa, mbunge, umeona. Wahakikishe wanajitokeza kwa wingi, wanajiamini kwa sababu taifa linawategemea, na wahakikishe wanatoa uoga na nadharia ya kila siku kuwa mwanamke hatoshi, mwanamke hafai. Tumekuwa mfano mkubwa wanawake wote Tanzania tuliopewa majukumu aidha ya kuteuliwa au kuchaguliwa. Tumeonekana ni viongozi bora na tukasimamia majukumu yetu kwa haki, tukasimamia majukumu yetu itakavyo, na hakika tumegundua kuwa kina mama wengi waliopewa majukumu wamefanya vizuri.
Majina naitwa Lulu Abdul Kiswili, ni mwenyekiti wa kata ya Kawe wa UWT. Kwa kweli kwa semina tuliopata na bila semina tuliopata, kwa kweli wanawake sasa hivi, zamani tulikuwa tumejibweteka, lakini tangia jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan jinsi anavyofanya kwa Tanzania, kwa kweli wanawake wote tumeamka. Kwa kweli wanawake tulikuwa tumelala, tulikuwa tunajua mwanamke ni mtu wa nyumbani, kukaa nyumbani, lakini tunavyoona jinsi jemedari wetu Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan anavyofanya, kwa kweli wanawake wote sasa hivi kila mtu amepata mwamko wa kugombea kwa nafasi zote, hasa jinsi tunavyo, kama mimi nikiwa kama mwenyekiti wa UWT kata hii ya Kawe, kwa kweli nimehamasisha. Hata sasa hivi ukisema uchaguzi unakuja, wanawake wangu wako tayari kupambana.
Kwa majina naitwa Jafet Amini Mayala. Ni mwenyekiti wa UVCCM tawi la Kilimahewa kata ya Kawe. Kwanza awali ya yote nipende kuishukuru sana Envirocare kwa kampeni ambayo imeanzisha. Hii itasaidia kuamsha mwamko wa vijana kushiriki katika mambo mbalimbali ya kiuchaguzi. Kwanza kugombea, lakini pia hata kwa kupiga kura. Lakini mimi kama mwenyekiti pia wa vijana tawi la Kilimahewa, mtazamo wangu kwamba vijana bado uthubutu wao kwenye mambo ya kiuchaguzi bado upo chini. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kuhakikisha kwamba kampeni kama hizi ambazo zinaanzishwa kama na Envirocare zinaendelea kuwepo ili kusudi vijana waendelee kuamka ili kusudi waweze kushiriki katika mambo mbalimbali ya uchaguzi.